Mashabiki wengi wanakunja lawama zimekuwa ni nyingi, lakini pia unaona kwamba kuna baadhi ya mashabiki kutokea upande wa WCB asilimia kubwa ambao wanamkubali Diamond basi wamekuwa wakimkosoa Rayvanny Vanny Boy. Yani kiuhalisia kuna interview ambayo ilifanya Rayvanny na Rich Msafi kwenye East Africa TV, na uhalisia ni kwamba Rayvanny kuna vitu vingi ambavyo tayari katika nchi ya Tanzania yeye kama msanii ndo maana amekuwa akijipersonalize na kujiona kwamba yeye ndo msanii mkubwa na msanii bora hapa nchini Tanzania, tena international, kwa sababu kuna vitu ambavyo kashavifanya alafu hakuna aliyewahi kuvifanya. Imagine nikianza kukupa mfano wa kwanza, Rayvanny amejaza kwenye uwanja wa taifa nje ya Tanzania, hakuna msanii aliyewahi kufanya hivyo, tena ikiwa ni special show kwa upande wa Rayvanny. Achana na hiyo, nikienda kwenye ishu ya pili, Rayvanny ndo msanii wa kwanza hapa nchini Tanzania mwenye tuzo kubwa, tuzo ya BET. Achana na hiyo, tunaingia kwenye nafasi ya tatu. Rayvanny ndo huyu huyu msanii ambaye tayari amefanikiwa kuweza kuingia kwenye makubaliano na kuachia ngoma kwenye kampuni na lebo ya T-Series Music Label ambayo ipo special kwenye akaunti ya YouTube kuweza kuachia na kurelease ngoma za wasanii mbalimbali. Rayvanny amefanikisha hilo na ngoma ya Oma Tetema ambayo amefanya na Nora Fatehi imeweza kuvunja rekodi. Sasa kwa fakti kama hizo, na unaweza ukawa unabishana na mtu ama unaweza ukawa unamsema vibaya Rayvanny kwamba ni msanii wa kawaida kibongobongo, lakini international, yani naweza nikasema kwamba vitu ambavyo tayari ameshavifanya Rayvanny basi Diamond pia hajawahi kuvifanya na pengine ndo ndoto yake kubwa kutamani kuja kuvifanya. Kwa hiyo tukimweka Diamond na Rayvanny, kiuhalisia tunaamini kwamba Diamond ni mkubwa, na of course kabisa kwa aliyoyafanya Diamond pia tunastahili kusema kwamba pia Diamond ni msanii mkubwa, lakini anapostahili kuheshimika Rayvanny acha heshima aweze kupewa. Yani kwenye hili la kuvunja rekodi tokea dunia iumbwe kwa nyimbo ya Oma Tetema ndani ya 24 hours, masaa 24 kuweza kuvunja rekodi, na tukiachana pia na hivyo kwa Rayvanny kufanikisha pia kolabo hiyo na ngoma hiyo kuweza kuachiwa, yani it's a big thing. Licha kwamba mashabiki wamelaumu kwa nyimbo hiyo kuweza kurudiwa, lakini big deal ni kwamba Rayvanny anaangalia penyo na anaangalia tobo la mziki wake uweze kufika mahala fulani, na mashabiki na aina ya watu ambao wataweza kumsupport na kuweza kufanikisha pia international collaboration zingine zaidi ya Nora Fatehi. Kwa hiyo nafikiri mimi na wewe tunaweza tukawa tuna judge vibaya, lakini kiuhalisia na ukweli ni kwamba Rayvanny kwa hili acha tumpe kongole zake. Tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.